Ajabu kufungwa nne kwanza.
Sio ajabu, ndo mpira.
Sio ajabu. Kama ndo matokeo ya mpira basi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mpira umeisha salama. Tunawapongeza, wameweza kushinda, wamecheza vizuri. Nafasi waliweza kuzipata katika mechi wameweza kuzitumia vizuri, wamepata matokeo. Basi Mwenyezi Mungu awajalie huko wanakoenda safari njema.
Kipindi cha kwanza mlionekana mmewadhibiti vizuri Yanga. Wapi kipindi cha pili waliwazidi na tulikuona ama tuliwaona Prison walitepeta, tunaweza kusema.
Walitepeta. Labda inawezekana wewe ndio kocha ndio maana unaona kama sisi tulitepeta, lakini sisi kama sisi tunasema hatukutepeta. Sisi tuna mipango mingi kichwani, tulikuwa tufikiri sana FA.
Mipango kwa nini?
Nimejaribu, ndio maana nakwambia ungekuwa labda umeweza kuonana na mimi mapema, ningeweza kukwambia hivi hivi kwa tulikuja kucheza FA kwa sababu tushafuzu kuja kucheza FA.
Kukamilisha ratiba.
Lakini tulikuwa na mambo mengi ya kufikiria. Japo tulikuwa tunaona nayo ina umuhimu, lakini haina umuhimu kama vile kuna mechi zetu za umuhimu kama sita mbele.
Ya kweli haya.
Ya ni sahihi.
Kwa nini mliona kwamba huu mchezo hauna umuhimu wakati kuna kombe pia huko?
Sawa, kuna kombe, lakini kuchukua kombe la Azam afu ukashuka daraja kipi bora kama wewe labda?
Kwa hiyo mliona kule ndo bora.
Nijibu kwanza swali. Mimi nimekuuliza na swali kipi bora?
Mimi sijui malengo yenu, nyinyi ndo malengo yenu.
Ubora unaojua wewe ambayo na malengo yako.
Ndo maana yake, ndo maana nimesema sisi kule tunaona ni bora kuliko Azam Federation. Ndo maana nimesema tumekuja kucheza, lakini kuangalia tuenda kucheza vipi mechi zetu za mbele sita zijazo, kwa sababu ndio mechi ngumu kuliko hata hii hapa. Hii tulikuwa tufikiri sana.
Kwa kufungwa mlikusudia kufungwa.
Kwa hiyo nakiri kwamba sio quality.
Kufungwa ni mojawapo ya matokeo, ni kama nilivyokuambia. Kwa hakuna ambaye anaingia uwanjani kukusudia kufungwa. Hata ungecheza na mtoto mdogo wa darasa la kwanza, unaingia uwanjani huwezi kuingia na matokeo ya kusema kufungwa. Kwa unaenda kupambana, lakini tuangalie tupunguze vitu fulani ambavyo vitaweza kutukosti mbele ya safari yetu.
Siku tunasema kwamba umekutana na mwanaume mwenzio, mmepigana, amekupiga. Yanga anakupiga sana na kupotea.
Ya unakubali kupiga, unakubali kwa umepigwa, kwa sababu ndo kawaida. Napo sipokubali kupigwa, napo wewe sio mwanaume. Wanaume lazima akubali, kuna ukizidiwa unazidiwa tu, au sio? Ndio maisha ya mpira yalivyo.
Kuzidiwa kwenu unaona kunachangiwa pamoja na kadi nyekundu?
Ya hii kadi nyekundu kidogo iliharibu game plan ya mwalimu. Ya ilivyoharibu game plan ya mwalimu, basi nafasi ile ambayo wao, unajua ukicheza kama mechi na timu kama hizi unapokuwa pungufu kama hujajipanga vizuri lazima atakuadhibu tu, kwa sababu atatumia upungufu ulionao.
Ni sahihi kusema Prisons mnakaza sana panapokuwa na ahadi?
Sijui, labda kama wewe ndo unasema hivyo, lakini mimi sidhani kama iko hivyo.
Mnakiri kwamba sio quality ya Yanga bali mliwaachia.
Sasa kivipi? Labda sijakuelewa.
Si umesema kwamba leo game mliona tu kwamba mmekuja kucheza kukamilisha ratiba.
Sasa quality kivipi?
Kwamba Yanga hawana quality.
Yaani quality kivipi yani?
Uwezo wa kuwazidi na ubora wa timu kwa ujumla.
Wao wanacheza ligi kuu na sisi tupo ligi kuu, au sio? Kuna vitu vidogo sana tu ambavyo tunatofautiana sisi na wao. Unaona? Ndo sehemu ambapo ipo kama hiyo, lakini sisi labda wenyewe wangekuwa wanacheza labda Ufaransa, Ulaya huko tungesema kwa, lakini tunacheza wote ligi kuu ya Tanzania. Kwa wote ni nani moja tu. Kwa hakuna tofauti mkubwa sana. Labda tungekuwa labda ligi daraja la tatu, tunacheza tungesema jamani hawa jamaa wametuzidi sehemu kubwa sana. Lakini wote tunacheza sehemu ligi.
Kwenye mchezo huu wa leo mnaondoka na funzo gani ikiwa ndio tayari mmetolewa katika kombe la shirikisho la Azam Sports?
Funzo ambalo lipo kwa tunajipanga kwa ajili ya wakati ujao. Wakati ujao tutakuja kivingine. Kwa sasa ni mwisho kuishia hatua hii, kwa sababu mara zote tumekuwa tukicheza mechi tukifuzu sehemu kama hii tunaishia kwenye 16, kwenye 16 bora, ambapo hatujawahi kutana na timu nyingine tofauti. Tusipokutana na Yanga basi tunakutana na Azam, tusipokutana na Azam tunakutana na Yanga. Kwa hiyo ipo siku Mwenyezi Mungu atatujalia tutavuka kwenye hatua hii, kwa sababu ili tusiendelee kuishia kwenye hatua hii.
Na kutamani kukutana na Yanga, amtamani kukutana nao.
Si kwamba sitamani, nafikiri ipo siku nao wataingia cha kike vile vile. Ipo siku.
Mwanzo ulisema kama ni mikosi kwenu, mkiepuka Azam unakutana na Yanga, kama sio Yanga Azam.
Sio mikosi, na sisi sio tunaopanga ligi. Wanaopanga ligi, wanaoendesha mashindano wapo, ndo inavyochezeshwa, ndo maana inatokea hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mtu yoyote. Labda tungeonana na Manchester huko ndo tungeweza kulaumu sana, lakini mimi huko wala hakuna shida.
Benjamin Asukile, leo huna vifaa vya kuchukua.
Mimi hapa. Wapi uko ndani huko? Alishaagiza vijana wangu anichukulie.
Mwagiza vijana. Pole sana.
Haina shida.